Nawaona kwenye TV watu wanaocheza mpira, wasichana kama mimi, na mimi nilianza kupenda. Kwa hiyo mwalimu wangu nikamwambia na mimi niwe nacheza, lakini alivyonifundisha mwisho wake mpaka nikafika hadi taifa. Kwa hiyo nimenufaika kwa sababu mpira wa miguu ni biashara pia.
Waje tuweze kuibua vipaji vyetu, sio kama tunaenda tunakaa tunasoma tu hatujui michezo wala nini. Unajua, unakuta wengine wamo darasani lakini hawajui kitu chochote. Unaweza ukaja kwenye mpira ukaibua kipaji chako ukasogezwa mbele.
Mimi tangia nianze kucheza mpira nimekuwa mkakamavu, nimekuwa mwaminifu na nimekuwa najiamini sana.
Lengo kubwa zaidi ambalo tunalo kwenye hizi shule za msingi ni kuwajengea kujiamini, kujithamini, kujitambua, kujua haki zao za msingi, kupata elimu ya masuala mbalimbali yanayohusu watoto wa kike, kuibua vipaji, kujenga afya zao. Lakini pia lengo lingine ni kuhakikisha kwamba watoto wanaoingia shuleni hawakatishi masomo, kwa sababu tunatambua kwamba michezo inaweza kumvutia mtoto, kumfanya abaki shuleni, apende kuja kucheza kama ni sehemu ya mchezo, lakini mwingine apende kuja kuangalia tu michezo, na hivyo tutasaidia kupunguza ile watoto kukatisha masomo hasa.
Watoto wa kike walikuwa washiriki kwenye michezo hasa mpira wa miguu, lakini kwa ninyi kujiingiza kuwasaidia na kuisaidia shule hii imefanya watoto kupenda sana mchezo wa mpira wa miguu.
Kabisa nawashukuru shirika la Karibu Tanzania Organization kwa kuja na huu mradi. Ni mzuri, walifikiri vizuri, waliona hitaji hilo katika jamii baada ya kuona mtoto wa kike anabaguliwa. Kwa hiyo nilikuwa nayaomba na mashirika mengine yaweze kutusaidia au kumsaidia mtoto wa kike katika kucheza huu mpira, kwa sababu tumeona toka tumeanza mpaka tulipofikia mtoto wa kike anaweza.
Nilikuwa na mashauri wawaruhusu vijana kushiriki katika karuba hii ya michezo, kwa sababu kama nilivyosema ina faida. Faida ya kwanza tumeona afya, inapunguza hasa magonjwa nyemelezi. Mtoto anakuwa imara, hawezi kuwa na magonjwa hayo ambayo yanaweza kawa yanasumbua afya zao. Lakini la pili, tunaweza tukatengeneza ajira. Watoto kama akajiendeleza, tunawaona watu wanafika mbali kimichezo.